Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule.
Kauli hii ya Mheshimiwa Rais JPM ambayo aliitoaga siku kadhaa hapo nyuma akiongelea kushangazwa na kuona dawa za kulevya aina ya bangi zikikithiri kule Arusha na hazikamatwi, imeonekana kuwa chachu na kuleta matokeo mazuri baada ya polisi mkoani humo kulikamata gari moja aina ya Noah na shehena ya bangi ya gunia 15 Julai 15, 2020. Jeshi la polisi mkoani Arusha limekamata shehena ya bangi iliyokadiriwa kufikia magunia 15 yaliyodaiwa yalikuwa na mwelekeo wa kusafirishwa kwenda nchi jirani kwa kutumia gari dogo la abiria aina ya Noah. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Salum Hamdun amesema bangi hiyo imekamatwa katika kijiji cha Albomba wilaya ya Longido baada ya polisi kulitilia shaka gari hilo na kuanza kulifuatilia. Kwa mujibu wa Kamanda Hamdun, wakati polisi wanafukuza gari hilo linalofanya safari zake kati ya Arusha na Namanga lenye namba za usajili T 302 BXZ ilipata pancha na dereva akalitelekeza na kukimbia. Japo dereva alikimbia, lakini alikamatwa baada ya saa 6 kufuatia msako mkali ulioendeshwa na jeshi la polisi. Aidha, Kamanda Hamduni amewapongeza na kuwashukuru askari waliofanikisha kukamata bangi hiyo na kwamba taratibu za kuwapa zawadi kama motisha wa kuonyesha uadilifu na utendaji kazi mzuri na uliotukuka. Askari wote wanafanya kazi nzuri, lakini wapo wanaojituma zaidi. Hawa utaratibu wa kuwapa motisha uko wazi na utafuata, na kumbuka kuwa zawadi za motisha ziko nyingi, sio lazima fedha, alisema Kamanda Hamduni. Kamanda Hamduni pia amewapongeza viongozi wa wilaya ya Longido kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwa jeshi la polisi katika kukabiliana na uhalifu. Haya ni moja ya matunda ya ushirikiano wa watendaji wa halmashauri ya wilaya hii na vyombo vya dola, na huu ni mfano unaotakiwa kuigwa na wilaya zingine, alisema Kamanda Hamduni. Awali mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Longido, Frank Mwaisumbe, alisema pia mafanikio hayo yamechangiwa na ushirikiano unaotolewa na wananchi wakiwemo wanaoishi maeneo ya mpakani. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa na kazi kubwa ya kuwaelimisha wananchi wa vijiji vya mpakani na nchi jirani juu ya umuhimu wa kutoa ushirikiano ukiwemo taarifa za wahalifu, na kwa sasa asilimia kubwa wanatoa taarifa, alisema Mwaisumbe, DC Longido. Shehena hiyo ya bangi imekamatwa ikiwa ni siku chache baada ya bangi nyingine kukamatwa katika wilaya ya Arumeru, tukio ambalo lilipelekea baadhi ya watendaji kuwajibishwa na Mheshimiwa Rais baada ya kumtaka mkuu wa polisi nchini kuwatoa kwenye kazi askari wanaohusika ambao hawakuweza kuikamata bangi ile mpaka ikakamatiwe mbali.
Kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile, ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, jina nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao.
Kwa mujibu wa sheria, gari ama chombo cha moto kitakachokamatwa na dawa za kulevya kinataifishwa, jambo linaloonyesha kuwa basi hili dogo aina ya Noah kwa sasa litataifishwa. Licha ya kuwepo kwa matukio kadhaa ya matumizi ya magari ya abiria kusafirisha madawa ya kulevya, tukio hili la kutumia basi dogo aina ya Noah ni la kwanza katika wilaya ya Longido na pia mkoa wa Arusha. Mtazamaji wangu wa Limo Media, hiyo ndio taarifa iliyotufikia ya kukamatwa madawa ya kulevya aina ya bangi, ambapo wengi wameamini amekamatwa baada ya Mheshimiwa Rais JPM kuongelea swala la bangi kulimwa na kusafirishwa kutoka Arusha, huku polisi wa eneo husika wakiwa hawazikamati. Hivyo inaaminika kauli ile ya Rais JPM imeleta motisha na kuwainua polisi kuhakikisha wanapambana na swala hilo kweli kweli, na ndipo ilipoleta taswira ya kuwa ni kama Rais JPM ndiye alikamata shehena hiyo. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Usikae mbali nasi kwa taarifa zaidi.
Na watu wa TV fulani, nafikiri Cloud, mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile, ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke. Nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, jina nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri. Mimi nataka mambo yaonekane, kwa sababu inasikitisha mpaka madawa ya kulevya mtu atoke Dar es Salaam akayaone, wakati mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo, na watendaji wengine wapo, katibu tarafa yupo, mtendaji wa kata yupo. Lazima ujue kuna syndicate ya aina fulani ambapo baadhi ya wateuliwa hawakutimiza wajibu wao. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza taifa moja la mahali fulani la watu walevi wa madawa ya kulevya. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tujitume katika maeneo yetu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja na jukumu lake, afanye kazi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.